Isivyo bahati fight imeisha kwa sare, kwa draw.
Sijaridhika na draw.
Hujaridhika?
Sijaridhika kabisa na draw. Bora ngoma ingeendelea tu. Inakatishwa ngoma alafu inatolewa draw, inasababisha ni nini? Sijamchana kwa kichwa, nimemchana kwa ngumi. Ni akili. Yeye alikuwa anakuja na pambana na angetulia tu. Ni raundi ni nyingi, lazima ucheze kwa akili. Nilikuwa namtafuta, lakini sasa nashangaa majaji marefu wamekuja kutoa ile game technique draw. Wanasema kwamba sio pambano la pointi la kuhesabika kwenye knockout, lakini mimi sitojali hiyo. Mimi naangalia ni mchezo wangu fighter, nionyeshe jamii yangu nini hapa nikiwa ni nyumbani. Haki yangu sijagaiwa bado, siwezi kukubali. Usimamizi wa ngumi ni mbaya.
Wewe unafikiri nini ambacho hasa ulikistahili?
Nilichokistahili mimi ni ushindi ili nizidi kuscore kwenda mbele nipate game nzuri ya mafanikio. Nikiwa kazi yangu ni kama ni ngumi. Napenda sana nishinde, sipendi nipigwe. Na napenda nicheze vizuri. Ikiwa nacheza vigumu nacheza mwanzo, lakini nimepata bahati ya knockout ya kwanza. Inabidi niangalie jinsi gani na mimi nilivyopata haki yangu.
Kwa jeraha ambalo amelipata, wataalamu na madaktari na marefa wameona inastahili kuwa TK, kuwa draw. Wewe unahisi ungetakiwa upewe KO ama TKO?
Ningetakiwa nipewe TKO.
Okay.
Yeah.
Mpinzani wako alikuwa na shida wapi wakati ambapo mnacheza? Ugumu wake ulikuwa sehemu gani?
Yeah, mimi ugumu wake mimi sijaona, ila nilikuwa naona anakuja sana kwa nguvu, alikuwa tayari kashapanic. Yaani mimi nilikuwa naona hii ni raundi yake ya mwisho na angeendelea mbele. Kwa jinsi wenyewe majaji wanavyonijua mimi ningemkalisha mapema tu.
Ulikuwa unaona una mudu.
Na mumudu na mumudu zaidi ya wengine, sio yeye tu kwa Unguja hii. Yaani sisi tumekuja kwa ajili ya kazi na huku mimi ni nyumbani, nataka nijitambulishe kwa kazi zaidi. Naomba nipewe ushindi wangu na haki yangu iangaliwe, ikiwa kama mimi ni bondia naanza fight.
Kwa ambaye hajatazama fight la jina lako na nini tuweze kuliweka hivi.
Nisivunjike moyo. Mimi jina langu Sebastian maarufu Sabini au K Stopper.
Okay, stopper.
Yaani naomba sana mashabiki wangu wa Mlandege Miembeni waniangalie sana kwa jamii ndugu yao jinsi nilivyofanya na nilivyodhulumiwa. Na pia sijalizika nyongo wangu na haki yangu kwa mbele ya rais nimemchinjia mtu.
Sawa. Bwana Sebastian amemaliza pambano na limemalizika kwa sare, lakini anasema kwamba yeye hajaridhika, angestahili ushindi. Wanamichezo wamekusikia Sebastian, linafika duniani.
Okay, nashukuru Mungu, naomba hilo lifike na zipijwe.
Nakubali. Hii hapa zipigwe.
Zipijwe tu.
Ikisemekana mrudie pia zipigwe.
Hapa kazi kazi, hata sasa hivi, hata asubuhi, hata kijana mwingine yule naona bado mdogo, hatujacheza ngumi, yule kacheza fujo.
Okay.
Lakini ningeenda ningetulia mbona.
Majaji wakisema zipigiwe hapa ndani nyuma hapa mnapiga.
Ni vizuri hata hapa nje kwenye jamii, nje tutakuwa tumejificha ndani, lakini waangalie ubaguzi.
Hapa kwa jamii.
Huu ni ubaguzi. Ubaguzi mkubwa.
Sebastian, hongera sana.
Na mimi nashukuru.
Tukapumzike sasa.
Sawa, mimi sitaenda kupumzika bado nasimama na hasira ushindi wangu, naangalia wengine.
Sawa, limefika Seba.
Okay.
Bwana, hongera kwa kupanda ulingoni. Pambano limekuwa zuri lenye mvuto, lakini sivyo bahati limeisha kwa draw. Umepata jeraha, umeumia na pambano limewekwa kwa sare. Unahisi hii inatosha ama ulikuwa una uwezo wa kuendelea?
Ilikuwa nina uwezo wa kuendelea isipokuwa kwamba cutting tu kidogo ilikuwa damu inatoka kwa wingi, ila kama ingelikuwa haitoki basi ilikuwa nina uwezo wa kuendelea na nikashinda pambano.
Sebastian analalamika, anatamani ama anaona yeye binafsi hii ingekuwa ni TKO, lakini majaji wameweka kwa sare, hajaridhika.
Sio KO kwa sababu yeye mwenyewe amelenga kichwa na hiki ni kichwa sio ngumi. Kwa hiyo amelenga kichwa na ndo kikanigonga, sio panchi. Hana panchi ambayo inaweza ikanidondosha mimi.
Anadai yeye ametumia mkono kukupiga, sio kichwa wala mguu.
Hamna, sio ngumi. Kichwa.
Amekupiga kichwa na watu wameona.
Ndio.
Okay. Teki yako ni ipi sasa juu ya hilo?
Mimi yangu ni kwamba maporomoto atokee ili kwamba pambano lirudiwe tu ili kwamba ile kakasi iliyokuwepo iweze kumalizika.
Unataka rematch?
Ndio.
Sawa bana, wana michezo wamekusikia hapo. Hongera, tukapumzike sasa.
Okay, mimi nawashukuru tu vijana wangu wa Makacha na jimu yangu wa mabingwa ngumi, na pia nawapelekea salamu zangu vijana ambao wapo Shongoleani kwa jitihada zao ambao wamezitoa kwa kijana wao kubwa. Mimi naombea kila laheri na nashukuru Mungu kwa uwezo wa Mungu mechi itarudiwa.
Hongera sana.
Okay, asante.